Kiporo tumesha kila chawali na malage, Kemsi amelala amepigika ebwege. Hii Simba ni balaa haishindani na bwege, bado nusu ajinyonge kwa pila la Msimbazi. Simba inaburudisha, Simba imeimarika, Simba inadhihirisha timu kubwa Afrika. Simba inatuonyesha ubora kila kukicha. Simba hii ni hatari, weka mbali na watoto.
Mbona kama unamuogopesha mtani asilete timu tarehe 15?
Mtani mimi sio kwa tena, ngoja nimwambie, sikiliza kwa makini na tega lako sikio. Yani akija yule mtani tutamkanda mabao. Kama wewe huamini basi aje hata kesho. Sio wanasema hawachezi, watacheza kwa lazima. Sio wanasema hawachezi, watacheza kwa lazima.
Chebe, umesikia mashairi hayo ya mnyama Simba Sports Club?
Cha kwanza nimpongeze mdogo wangu ambaye anapambana, namuona, yes, ameimba mashairi mazuri, lakini nataka nimwambie kwamba sisi hatutishiki. Simba ni kama nyumbani, maskani kwetu. Muda wote na saa yote tukihitaji jambo letu tunalichukua. Lakini mimi kwa yote kwa leo kwamba niwapongeze tu kwa mchezo ambao wameucheza leo. Sio kwamba nawapongeza kwa matokeo mazuri. Matokeo yalikuwa yameshapangwa nje ya uwanja, ilikuwa ni mkakati.
Rudia tena.
Matokeo yalishapangwa nje ya uwanja. Umenielewa? Viongozi walishakaa wakamaliza game. Leo walichokuwa nakifanya ni kukamilisha ratiba. Lakini mimi nimpongeze tu mchezaji mmoja ambaye ameonyesha kiwango kizuri na kimenifurahisha. That's why nasema ameibuka kwa man of the match, sio kwa kubahatisha.
Budo Joshua Mutale.
Yes, Joshua Mutale, kwamba sometime tusiwe tuna haraka ya kumkatia tamaa mtu. Subira yavuta heri.
Heri.
Fadlu Davids amemlea Joshua Mutale kwa muda mrefu. Wana Simba walishamkatia tamaa. Walikuwa wanasema dirisha dogo afanyaje? Aapishe. Na sasa hivi anakuja kuonyesha kwamba niliwaambia nitatembea kutoka Zambia mpaka Dar es Salaam bila kupanda gari. Na kweli ameanza kuonyesha kwamba kweli alitoka Zambia bila kupanda gari mpaka Dar es Salaam. Mpira wake hauna mashaka kwa sasa hivi. Kwa game ya leo ambayo ameonyesha, lakini 3 consecutive games ameendelea kuonyesha ubora wake. Mimi sioni kama kuna mashaka juu yake.
Uchebe, viporo havijachacha. Wakati huo mlikuwa mnaombea Simba Sports Club kiporo angalau hata kimoja kichache, lakini mnyama Simba Sports Club amedhihirisha shairi bin shairi, ana pointi zake 69, Young Africans ukiwa na pointi zako 70. Viporo havijachacha Uchebe.
Ya, sahihi kwamba mimi nampongeza tu kwa kumaliza vipolo vyake vyote, kwa sababu angekuwa amefungwa angeanza kutafuta sababu Yanga amehusika kwenye game zao. Ila kwa kuwa ameshinda, hawezi ukasikia GSM anaharibu ligi, huwezi ukasikia Yanga anaharibu, anaingilia mechi zetu, mara anaidi wachezaji, sio nini na nini. Ila kwa kuwa amemaliza, kila mtu amebakiwa na game ngapi? 3. Umenielewa?
3-4.
3. Yeye kama anahesabu ina hesabu. Ila kila mtu mimi ninavyojua sasa hivi amebakiwa na game ngapi? 3. Yaani kwenye ligi ukiangalia timu 16 ambao tukacheza mechi
Mechi tatu zimebaki.
kwenye ligi yetu, umenielewa? Watakaocheza mechi ya 29 29 ni Yanga na Simba. Ni Yanga na Simba.
Dabi umetoa dabi mbona?
Ya nini dabi? Tarehe 8 watupe majibu nani alitoroka mechi. Ndio tutajua kwamba nani, kwamba Yanga inastahili kuleta timu au haistahili kuleta timu. Tukishapata majibu ni nani alikimbia tarehe 8 au ni nani aliharibu ratiba ya mchezo tarehe 8, ndio tutajua kwamba Yanga tulete au tusilete. Ila bila kupata hayo majibu hatuleti ngo.
Wanasema unaogopa Uchebe. Simba wakati huo huo tarehe 15 atakuwa ameshachukua kikombe chake cha kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio maana unaogopa kupeleka timu. Itakuwa ni aibu kubwa.
Sikiliza, mimi nataka niwafafanulie kitu kimoja kizuri ambacho mlikuwa mkijui Watanzania wote wanaopenda mpira. Bila kukwepa dabi ya tarehe 8 Simba asingefika fainali.
Bila?
Kukwepa kichapo cha tarehe 8 Simba asingefika fainali. Kwa hiyo kila kichapo cha tarehe 8 walichokikwepa ndio kimewafanya leo Simba aonekane bora huku fainali.
Kumbe Simba bora.
Si umenielewa? Kama sikiliza, anaonekana bora, anaonekana bora kwa kukwepa kile kichapo cha tarehe 8.
Usisema Simba ni bora. Bora.
Asingekwepa Simba tusingemsifia leo. Tusingesema Afrika Mashariki ndio amebaki Simba. Kwa hiyo aliona mbali yule Mangungu, mimi nampongeza. Mwenyekiti wao nampongeza. Alichungulia akaona hapa kwamba nikipeleka timu mara ya 5 mfululizo Nakuwa nimepigwa. Kwenye kampeni zake alisema moja ya malengo makubwa ambayo naenda kuyatekeleza ni kumfunga Yanga. Haya, amechemka, anapigwa mara 5 yeye akiwa madarakani. Nadhani mwakani anaelekea uchaguzi, sio? Mwakani anaelekea uchaguzi, angewaambia nini mashabiki wake? Angewaambia nini? Wasingeelewana. Kwa hiyo wangepigwa tarehe 8, mashabiki wote wangejaa nyumbani kwa Mangungu. Wangejaa nyumbani kwa Mangungu, kwa Twayageni na kwa Mo, kwamba bwana achieni timu. Sisi Yanga mtu hatu wawezi. Sasa kama wangehamasisha kwamba wachane na timu, maana leo Simba hata kimataifa angefanya vibaya, kwa sababu kungesingekuwa na nini na maelewano. Ila kutokana na walichokifanya tarehe 8 ndio maana kimewasave kuonekana bora mpaka fainali. Kwa hiyo washukuru pia bodi ya ligi waliwasaidia, lakini bila kuwasahau viongozi wao kuchungulia kwa mbali. Bila kuchungulia kwa mbali aisee. Bila kuchungulia
Kwa mbali.
ndio timu ambayo ingetia, yani dabi ambayo ingeonekana Simba ambaye anatia aibu kwenye dabi, ndio ingekuwa peke yake kupigwa mara 5 mfululizo. Lakini sisi tunasema hivi, kote na kote saliwatekenya bodi ya ligi wakaja kwenye mfumo ile tarehe 8. Sisi tarehe 15 hatuji kwa sababu hatushuki daraja. Hakuna kanuni ambayo inatuelekeza kushuka daraja. Sisi tuna pointi nyingi, hata tukimaliza viporo vyetu, umenielewa? Hata washinde Azam wafanye nini, sisi tutabaki nafasi ya pili. Uone sisi tulivyo na jeuri. Azam sijui Azam sijui Singida sijui nani, wote washinde mechi zao zote, sisi bado tutakuwa nafasi ya pili. Sasa tunawaita huko FA,
Nataka
tunawataka kweli kweli. Sasa FA ndo tutakuwa na maswali nao mengi. Kwa nini ulitoroka tarehe 8? Umenielewa? Kwa nini ulitoroka tarehe 8 kwenye mechi ya ligi? Na kwa nini uliwatia hasara wananchi? Umenielewa? Kwa nini uliwatia msala bodi ya ligi? Na nataka nikupe faida mojawapo. Leo Simba wanasema Yanga tunamwogopa nani?
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu. Nataka niwaambie Elie Mpanzu ni mchezaji wa Yanga.
Eh?
Elie Mpanzu ni mchezaji wa Yanga. Simba pale ni academy. Sisi tukiona tumemchukua mchezaji kutoka nje, tunataka kuwa kisoka, tunamweka pale.
Kwa mnamtaka Elie Mpanzu.
Kwamba wale Elie Mpanzu wa Yanga. Umenielewa?
Vipi kivipi?
Elie Mpanzu Simba alikuwa kwa miezi 6. Umenielewa? Miezi 6 inatamatika mwisho wa ligi wa msimu huu. Umenielewa? Ligi inapokata tu na Elie Mpanzu kwa upande wa Simba amefanyaje? Amemaliza.
Mbona wanasema amesaini miaka 3, kandarasi ya miaka 3?
Ndugu yangu mimi nakupa za ndani. Uchebe Yanga sijaiongea uongo. Umenielewa? Elie Mpanzu ni mchezaji wa Yanga. Ndio maana leo wanatumia lugha gani unajua? Kwamba Yanga tunaogopa Mpanzu, ndio maana tuleti timu. Sasa nataka niwaambie ipo hivi, ukweli na uhakika kwamba wanataka kumchonganisha Elie Mpanzu aondoke kwa kashfa. Leo Chama amewatumikia Simba kwa muda gani? Amewasaidia mafanikio kiasi gani? Robo finali amewapeleka mara ngapi? Lakini baada ya kuja Yanga duka. So amemuita duka.
Eh, ndio.
So anamuita duka.
Ndio.
Kwa hiyo Elie Mpanzu awe makini. Anisikilize mimi Uchebe Yanga. Elie Mpanzu awe asiwasikilize hawa Simba.
Makini.
Simba ana kawaida kumchomekea mtu kwenye majanga. Kama bodi ya ligi, si unakumbuka tarehe 8? Wao wakatekenya, wakaachia bodi ya ligi. Elie Mpanzu anataka mtekenye, wamwachie, aseme kwamba wewe hilo lilikuwa duka ndio maana lilifanya vibaya. Elie Mpanzu sijui kaingia kwenye huu mkenge. Tuseme kwamba mbona wana Simba wananiona mimi bora. Wewe ni mchezaji wetu, usiumie.
Oho.
Usiumie.
Usiumie.
Usiumie, kiwango chako bora utakuja kukionyesha ukiwa Yanga.
Kwa hiyo msimu ukiisha huu Mpanzu atarudi Yanga.
Yes, anarudi Yanga.
Atakuja Yanga.
Yeah, sisi Yanga kwa sababu usajili zilishakuwa nyingi za wachezaji wa nje. Sasa tukaona ni sehemu gani ambapo tunaweza tukamhifadhi huyu mchezaji na uhakika wa kupata namba, na tulimpeleka kwa masharti, lazima huyu mchezaji apate namba. Umenielewa? Na wakatukubalia kwamba huyu mchezaji lazima atacheza. Tukawaambia mchukueni. Miezi 6 imeisha, tunamrudisha nyumbani. Kwa hiyo wanachopigia kelele mimi siwaelewi. Wanapiga kelele na mchezaji wa kwetu.
Neke nukta Uchebe hapa.
Mimi nashukuru kama mmeenjoy.